Tuvuke mpaka hadi nchini Ethiopia ambapo Rais William Ruto amewataka viongozi wa kitaifa na serikali barani Afrika kuipa kipaumbele kilimo na usalama wa chakula ili kupunguza umaskini katika bara la Afrika. Akizungumza katika mkutano wa 37 wa Umoja wa Afrika wa viongozi na nchi na serikali katika mji wa Addis Ababa, Ethiopia, Rais Ruto amesema kwamba Afrika ina uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha ikiwa serikali zitaweka mazingira bora na kisheria yanayosaidia ukuzaji wa sekta hiyo. John Matava na taarifa zaidi.
Ziara yake nchini Ethiopia, rais amewasilisha ripoti kuhusu maendeleo ya Afrika katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, huku akiwaelezea hatua ambazo amefanya kuhakikisha kuwa kilimo barani Afrika kinaendelea kuimarika.
We should do everything to prioritize agriculture and food security. There is urgent need to direct our investments into adaptation, especially in attaining food sovereignty. Last year, as you all know, through the Africa Climate Summit, we made a significant shift in the continent's climate narrative and made commitments.
Rais William Ruto pia aliwataka viongozi wa nchi kuondoa vikwazo vya biashara vilivyopo ambavyo vinazuia ukuaji na upanuzi wa biashara barani.
Will yield innovative approaches and new collaborations across our countries, within our regions, as we also focus on eliminating trade barriers that impede the movement of goods, that impede the movement of services across our borders.
Vile vile Rais Ruto atashiriki katika mkutano mdogo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaolenga kuangazia hali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na masuala mengine ya kitaifa.
Developing countries will need between US dollars 215 billion and US dollars 387 billion a year for adaptation during.
Kwa mujibu wa Hussein Mohamed, msemaji wa ikulu ya rais, rais anatarajiwa kutetea uteuzi wa Raila Odinga kwenye wadhifa wa Tume ya Umoja wa Afrika AU. John Matava, Look Up TV.